Billnass sio muuaji. Hivi naomba nirudie tena hapo. Billnass sio muuaji. Na hii sio mimi tu. Yeye mwenyewe kwenye nafsi yake anajua kwamba mimi sio muuaji. Hasira za Konde Sala ila Paula kwa sababu, si ndio?
AYO TV na MillardAyo.com. Hii ni exclusive interview na Dulla Makabila. Karibu sana Zanzibar.
Bwana, asante sana.
I don't know. Dulla, nakumbuka mara mwisho, unakumbuka kuja Zanzibar mara mwisho ilikuwa ni muda gani?
Kama mwezi mmoja nyuma nafikiri nilikuwa na show ya Sauti za Busara.
Ah, so za busara yeye.
Ya, nilikuwa na show ya Sauti za Busara. Baada ya pale ndio sikuja tena, ndio nimekuja tena leo.
Kuja tena. Na umetoa ngoma ya Sema Kweli. Actually ni ngoma moja ambayo muda mchache lakini imekwenda mbali sana. Unazungumziaje mapokeo ya muda mchache lakini ngoma imekwenda?
Kwanza tu niseme nimshukuru Mungu. Pili niwashukuru mashabiki ambao wananisupport kwenye muziki, sababu unajua kutoa nyimbo. Nakumbuka nilipotoa nyimbo nilipata show Moshi. Ilikuwa kuna show ya wanafunzi wa chuo fulani. Nilipotoa tu nyimbo, nilipofika pale Moshi nikajaribu kuiimba. Yaani nikagusa tu, basi wanangu mnifungue niondoke. Watu wakaitikia, ukumbi ukaitikia utisema kweli.
Yaani ilikuwa ni kabla ya kutoka.
Yaani mwanangu nilishtuka, sikufichi.
Yeah, sure.
Nilishtuka sababu nyimbo ilikuwa hata siku 4 haina. Umeelewa sijui? Yaani siku 4 nyimbo haina imetoka.
I know.
Lakini watu wamefanya nini? Wameimba Moshi.
Wameipokea, wameimba, yeah.
Sawa, na baadhi ya mashairi nikiimba nao wanafuatisha. Kwa hiyo nikaona kabisa nimekuwa mkubwa sasa. Tofauti na mwanzo nilipokuwa nyimbo natoa miezi 5 6 mpaka miaka ndo watu nyimbo wanaijua. Imekuwa tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi hata mimi mwenyewe nakuwa sasa tunaingia uoga sometimes hata kujisahau kibinadamu, kufanya vitu ambavyo pengine vinaweza vikaleta taswira tofauti kwenye jamii kutokana na namna ambavyo nimepiga hatua katika ukuaji wangu wa muziki.
Hivi idea ilikuwaje? Sema kweli, yani kuna mtu ambaye amekupa idea kwamba Dulla, unajua sasa hivi unatakiwa ufanye kitu cha namna gani, au imekuwa vipi?
Unajua sisi wasanii, sawa, kila mtu ana namna yake ya kupata idea. Mimi idea huwa napata kwenye maisha ya kila siku ambayo naishi. Sawa, eh? Jinsi ninavyoona wanangu nini, ndio napata idea. Sababu mfano Motoni kumedamshi, ilikuwa tumeenda klabu, muda kumekucha, sasa tujiandaa baada ya kulala. Akaja mtu akatuambia, wanangu wewe kalaleni bwana, mshikaji wetu tukalaleni bwana, muda umeenda. Nikamwambia ndugu yangu, wewe nenda tukalale. Basi kama mwezi kulala basi ni watu wa Kiislamu, azana na aziniwa basi mkaswali. Tukaambia sisi tunakwambia tuna shida ya kwenda peponi. Umeona? Sasa tutaka kwenda peponi. Sisi watu wa motoni. Umeona?
Yeah, sure.
Motoni nikamwambia motoni kule kwa sala. Nikaanza kutaja sasa watu ambao wamefariki. Bwana, unaona fulani fulani motoni. Tena nakumbuka tuliwataja baadhi ya watu, tukamtaja HK, kama HK motoni. Msaga Sumu motoni.
Motoni.
Simeelewa. Nataja sana maana motoni kuna vibe ambalo peponi halipo. Na jamaa anapiga sakafu, sakafu, wanangu mmezingua. Sio kwa uliza kuongea nyote Islam. Mimi nakwambia mwanangu motoni kumedamshi. Lakini nilipotoka pale nikakaa ghetto, nikaweka beat, nikasema ai mbona kama nyimbo hii. Kweli nikaja nikaimba nyimbo motoni kumedamshi. Na sikuwa nimejiandaa kwa hata video yake kufanyika. Na ndo hata hii Sema Kweli pia nilipata kwenye maongezi. Kwenye maongezi tulikuwa tunajaribu kuongea baadhi ya vitu kwamba da jamani tuacheni masiala bwana. Umeona bwana? Ya kusema kweli jamani fulani bwana au uchawa kazidisha bwana Baba Levo. Umeona? Na bwana kusema kweli bwana hivi. Ndio maana ni nyimbo sitaki kubagua. Pesa ya kwanza nikajizungumzia mimi jinsi nilivyo. Pesa pili nikaeleza vitu vyote vya vingine vya nje ambavyo naviona kwa jicho tofauti.
Unataka kuniambia kwamba ambacho umekizungumza kwenye ule wimbo ni ukweli au ni just idea? Unajua umejaribu tu kufanya kitu tofauti labda au vipi?
Unajua leti ingekuwa sio kweli nyimbo singeenda. Hata nyimbo yangu ya Makabila ile sitakuwa mpaka nijue. Tabia za Makabila zilizokuwa nazitaja mule zilizokuwa ni za kweli kabisa. Na ndio maana ile nyimbo ilienda viral sana hadi ikanipa jina la Dulla Makabila.
So kuna mtu ambaye amekupenyezea hizo siri au umezipata pata wapi?
Amna, kuna vitu vinaonekana lakini watu hawasemi.
Kwa mfano Dulla, kwa mfano kama umezungumzia Kajala pamoja na Harmonize. Unaona? Hii kidogo first time mimi nimeanza kusikia kwako Yani kuhusiana na Kajala. Sasa nimekuwa surprise kidogo nikasema sasa Dulla hizi story anazitolea wapi?
Yani kwa jinsi ilivyo ni hivi. Mimi nilisema hasira za Konde Sala ila Paula kwa sababu, si ndio? Kulikuwa na romance na kuhusiana na Harmonize na Rayvanny, kwamba Rayvanny anatembea na mwanamke Harmonize, na zikavuma sana hivyo vitu. Lakini tukawa bado tuna sintofahamu kwamba inawezekana au haiwezekani. Kwa hiyo swala la Paula, jinsi ambavyo Harmonize alilivaa na kukaa mbele kidete, sawa? Kwa sisi hapa wazee wa kuunganisha matukio tukapata jibu kwamba inawezekana kweli, sababu ilikuwa ni ile iliyopita, lakini alikuwa anamtafutia timing ya ajali. Kuna mtu anakufanyia, anakupa leo hukumu, unasema yaani mwanangu kweli kisa simu tu, umeona kanifanyia kitu fulani, kumbe kuna kosa kubwa ulishafanya nyuma, lakini alikuwa anakutafutia sababu. Umeelewa? Kwa mimi kwa akili yangu na kwa baadhi ya watu hata nilivyoimba na washauri wangu wa karibu niliokuwa nao studio, wakaniambia Dulla sahihi kabisa. Shabiki akisikia unamfumbua akili, anapata kitu tofauti. Sio kwa nia mbaya, simchukia Harmonize, simchukii Rayvanny, simchukii Sala wala Kajala wala Paula.
Nandy ataishia kumvisha pete tu. Actually Billnass ataishia kumvisha pete tu Nandy, alafu hakuna kinachoendelea.
Narudia tena. Yaani kuna ukweli afu na chuki. Hivyo vitu naomba tujue kuvitofautisha. Mimi nimeongea ukweli ila sina chuki. Umeelewa sijui? Naposema nani anaposema kwamba Nenga sio muuaji, Nenga sio muuaji kweli.
Yaani hiyo iko wazi yani.
Haimaanishi kwamba Nenga simkubali. Nenga ni brother yangu ila sio muuaji kweli.
Sio mwaji kweli yani.
Umeelewa sijui vizuri?
Kwa labda tu
Yaani sawa sawa mimi hapa, mimi ndugu yako, mimi ni mwizi. Sawa? Hivi kwa mfano mimi mwizi, utasema mimi sio mwizi sababu ndugu yako?
Hauwezi kusema.
Bwana wewe ndugu yangu ila wewe mwizi ila nakukubali.
Kwa kifupi wewe umejaribu kuchukua tabia za watu na umeziweka pale.
Yaani sio tabia za watu bro.
Lakini unahisi kweli Billnass anaweza akamwoa Nandy?
Billnass sio muuaji. Hivi naomba nirudie tena hapo. Billnass sio muuaji. Na hii sio mimi tu. Yeye mwenyewe kwenye nafsi yake anajua kwamba mimi sio muuaji. Na dogo kweli ameimba, nilikutana naye baada ya nyimbo kutoka. Kabembeleza sana kaka nipostie nyimbo yangu. Alihama chumba. Hakutaka kusikia hizo habari, lakini ujumbe ulifika na mashabiki wakapata walichokitaka.
Yeah, ngoma ya nilikuwa nafuatilia comments za kwenye YouTube kwenye wimbo wako wa Dua pamoja na wimbo wa Pacha Wangu. Watu walikuwa wanasema hizi beat zinafanana. Wewe ulichukua ile beat kweli afu ukaihamishia kwenye Pacha Wangu au imekaje?
Oh, hamna beat iliyofanana. Beat hazijafanana. Ila tu ni miondoko ya labda melody yangu kidogo iliingiliana na kule. Mwisho siku melody ya Dulla ikiingiliana na Dulla ni Dulla, umeelewa? Yaani msanii alivyo utaimba wewe, lakini lazima kuna sehemu mtu akisikia huyu ni fulani. Yaani utaimba wewe, utaimba kama R. Kelly, kama Bob Marley, utarudi tu kuwa wewe. Umeelewa sijui? Yeah.
Sure. Kitu kingine ambacho ningependa kufahamu pia, hivi kwa nini Makabila hatumuoni sana na collaboration? Yaani kwenye hii ngoma ya Pacha Wangu umemshirikisha yule, nadhani sijajua kama ni msanii ambaye tayari ana jina au vipi kwenye nyimbo ya Pacha Wangu. Kwanza kwa nini umemshirikisha yule? Alafu kingine ni kwa nini hatuoni unafanya collab na wasanii wakubwa wakubwa sana? Na ukiangalia inawezekana nafasi hiyo ipo, lakini labda sijui time au ni nini.
Kwanza muziki bwana ulivyo. Unaona kitu anachofanya Diamond. Anaweza mwaka huu akatoa nyimbo kwa ajili ya Watanzania. Si ndio? Aidha labda kosa langu, nyimbo ambayo ukisikiliza unahisi kama umeambiwa wewe. Unahisi kama yule mtu aliyeimba anajua moment ulizopitia kwenye mahusiano au vipi. Baadaye anakuja anatoa nyimbo kama Eneka au Jeje ambayo hiyo ni international kwenda kugombea matuzo na nini, umeelewa? Kwa mimi naiga mfano Diamond na nyimbo ambazo anatoa kwa ajili ya watu wangu ambao wale tayari wanaiona singeli kwenye ukubwa. Yaani kuna watu tayari wanaiona singeli kwenye ukubwa kwamba media imesupport, kwa watu akimwambia nitajie wasanii wa singeli 10 hawafiki, atakutajia watano ambao ndo tayari tuna followers, umeelewa? Lakini kuna dunia mbili za singeli. Kuna singeli ya watu ambao wao hawajui chimbuko lake, Wameikuta tu singeli inapigwa tu klabu. Sawa, msanii kapostiwa kwa star, yani wamewajua wasanii tayari washakuwa wakubwa. Alafu kuna singeli ya watu wa mtaani ambao mtaani kule kuna watu wao wanasumbua afu hawajapata bado nafasi. Ndio namzungumzia mtu kama Msizo ambaye nimeimba naye muda.
Aha, okay.
Kwa hiyo ile nyimbo kwa mtaani ina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo yeye kasimamia mtaani, mimi nimesimamia huko. Mwisho siku tumefanya chemistry na nyimbo imekuwa kubwa.
Kwenye kupita pita YouTube nilikutana na ngoma ya Skide amekujibu kwenye ngoma ya ile ya dem wangu.
Skide of course msanii mzuri, ameniinspire mimi kuingia kwenye game ya singeli. Sawa, lakini sikufuatilia ile nyimbo. Wala sifuatiliagi kwamba Skide katoa hiki katoa hiki. Wala.
Unahisi kwa nini alitoa hivyo? Kuna kitu alikuwa anataka kwako au nini?
Ano.
Labda umjibu au vipi?
Kila mtu ana njia zake za kupata chakula, yani kupata ugali. Huwezi kumpangia mtu. Yeye kashaona njia rahisi ni kumuimba Dulla. Mimi nakuwa proud kwamba kumbe mpaka uniimbe mimi ndio nyimbo iende. Nakuwa proud. Kwa hiyo sina sababu yoyote ya kumchukia Skide. Sana sana yeye anaendelea kuchangia mimi kuwepo.
Mfalme kama mfalme wa Singeli. Unazungumziaje hilo title au hilo au sema hilo brand yani la mfalme wa Singeli?
Nafurahi kwa sababu mashabiki wana appreciate. Unajua unavyojiita mfalme, inabidi uoneshe kwamba una deserve kuwa mfalme. Kazi unazotoa, audio zako, quality za video, aina ya show unazofanya, movement zako, ile jamii inayokuzunguka, yani watu ambao unabona nao kwenye kazi.
So chimbuko la mfalme lilitoka wapi? Yaani nani ambaye ametoa bana Makabila huyu hapa, huyu jamani ni mfalme wa Singeli hapa Tanzania hapa. Jamaa tunampa crown hapa ya uking.
Kiukweli mimi nilijivesha mwenyewe hiyo taji.
Kwa nini na haujaachia mashabiki?
Nilijivesha kwa sababu maisha jinsi yalivyo. Namna unavyojiweka na ndivyo unavyokuwa. Ukijiweka mimi dogo fulani hivi sina shida na mtu, na mashabiki wanakuchukulia vile vile. Na hao mnyonge huo. Watu wanajiita simba, watu wanajiita tembo. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Kila mtu anajiita mwenyewe anajiita chui, yani yote ile anajitengenezea ukubwa. Kwa hiyo namna unavyojiweka ndio vile mimi ninavyojiita king, naamini katika uwezo wangu. Yaani kusanya wasanii wote wa Singeli. Kusanya wote bro, niletee hapo. Afu ongea wewe unataka hii, unataka show show.
Wasanii wanasemaje wewe kwa king wa Singeli?
Yaani wao sijajua. Wao wanakubali ila hawakubali usoni. Wanakubali moyoni. Na kuonesha wanakubali, ndio maana mpaka leo hujasikia msanii wote wa Singeli mwingine anajiita king. Ingekuwa wakubali ingekuja mtu akasema mimi ndio king, wewe una uking wote. Sio, umeelewa vizuri?
Ninakusoma vizuri.
Lakini mpaka wamekaa kimya, wanamwacha king anakuja na nimegeli kufa, mara king anakwambia ningekuwa demu, mara kachinja kama mtende kumedamshi, mara kachinja anakwambia sijui sema kweli, unaona bwana huyu king kweli atatuua.
Yeah. 2021, of course Singeli imekuwa, unaiona wapi?
Singeli mwanangu naona mbali sana. Singeli naona mbali. Singeli naona Kenya, naona Nigeria, naona Burundi, Mombasa. Sehemu nyingi nyingi. Yaani Singeli naiona mpaka nchi za mbali, Marekani kote, kwa sababu ni muziki ambao una taste ya tofauti. Mtu yote akisikia Singeli ana lazima afisi kidogo asikilizie nini hiki kwa mtu ambaye ni mgeni wa muziki.
Sure. Tutarajie labda album ya Singeli kutoka kwa Dulla Makabila.
Yeah, kila kitu kinawezekana. Kila kitu ni mipango. Yeah.
So plani za 2021, any collaboration tutarajie au hakuna?
Collab nitafanya. Itakapokuwa tayari nitasema kwamba nina jambo hili siku fulani, watu watakuwa tayari kwa ajili ya kupokea collab.
Rayvanny ameomba msamaha kwa Kajala. Wewe kama umekutana nao labda ikifa, unazungumziaje na unahisi ni sahihi?
Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi kwa sababu unajua kwenye maisha Kujishusha pia muda mwingine kunasaidia. Umeelewa sio? Kwa Blo alichofanya amejishusha ili maisha yaendelee. Hahitaji shari. Umeona? Yaani kama Rayvanny kaomba msamaha, Kajala inabidi amsamehe Rayvanny kwa sababu kuto kumsamehe alokosea ni kumkosea yeye. Unajua? Yaani kama mtu amekuomba msamaha hapo hujamsamehe ni sawa sana wewe umemkosea yeye. Kwa hiyo kwa binadamu yote ambaye anajua kwamba yeye ana mapungufu pia kuna muda atakosea, na ukizingatia makosa tumeumbwa binadamu ataelewa katika hilo. Hata mimi namuunga mkono Bro katika kumwombea samahani.
Haina noma. So chochote ambacho tukifahamu kutoka Dulla Makabila kwa sasa ni kitu gani? Kwenye music au chochote?
Kikubwa ambacho watu wakifahamu, inabidi wakifahamu ni kwamba mimi nawaheshimu sana mashabiki na nawapenda na naamini bila wao nisingekuwa hapa, bila wao nisingekuwa na maisha haya ambayo niko nayo sasa hivi. Sina maisha mazuri sana, ila ni tofauti na mwanzo ambapo nilikuwa sijapata watu wa kunisupport. Kwa hiyo shabiki yoyote, niwe namjua niwe simjui, ila kama anapenda muziki wangu, ananifuatilia, ananikubali, basi ajue tu kwamba yuko mikono salama, amechagua chaguo sahihi, kachagua mtu ambaye hata yeye pia ana mapenzi na yeye, yaani hata mimi pia na mapenzi na yeye shabiki yangu. Kwa hiyo waendelee kunisupport, waendelee kunipenda, wasiache kusupport kazi zangu, sababu wao ndo mabosi zangu, wao ndo wanaangalia video zangu YouTube, napata pesa, wao ndo wanaingia kwenye show zangu, wao ndo kila kitu kwangu, naweza kusema hivyo. Shabiki kwangu ana thamani kuliko kitu chochote.